Mwendelezo ule wa homa ya mpambano wa watani wa jadi Dar es Salaam Derby, Simba na Yanga Veterans, ambapo kwa namna moja ama nyingine tayari hali imeshakuwa gumzo katika jiji la Dar es Salaam na kokote kwinginepo. Simba na Yanga ndiyo habari ya mjini, na hapa niko na wachezaji wa zamani wa timu ya Yanga na Simba ambao waliwahi kutamba kwa namna moja ama nyingine mwanzoni mwa miaka 90 mpaka mwishoni mwa miaka 2000. Pembeni yangu hapa kulia Yusuf Macho Muso, huyu mwaka 2002 alijiunga na Simba akitokea Reli Kiboko ya Vigogo. Lakini pia yuko Idd Moshi Mnyamwezi, wakati wake akisakata kabumbu alijulikana kwa jina maarufu kama Bwana Harusi, itakumbukwa kwa pambano lile la watani wa jadi Simba na Yanga. Bakari Malima umashuhuri wake ulijulikana zaidi kama Jembe Ulaya. Niko nao hapa na baadaye tuungana na nyota wengine watakao, hawa wote watakuwepo tarehe 12 ambapo pale KMC kutakuwa kuna shughuli pevu. Maveterans hawa wanaonyesha uwezo wao wakati wanaanza na Idd Moshi. Idd Moshi Mnyamwezi, kwanza ili pambano lenyewe unalizungumziaje?
Pambano kwanza nalizungumzia kwamba mechi ya Simba na Yanga haina udogo. Unajua unapokuwa tayari Simba na Yanga wanapokutana lazima mweke umuhimu katika hiyo mechi. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya huo mchezo ili tuweze kupata matokeo mazuri, na nina imani tutapata matokeo mazuri inshallah.
Unakumbuka nini sasa, moja kati ya mechi ambazo ulizowahi kucheza za dabi? Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakichangia kuilaza mapema Simba mlipokuwa mkikutana. Unakumbuka nini na labda mechi gani ambayo unaweza ukaielezea?
Kumbukumbu yangu ambayo itaendelea kubaki mpaka siku ya mwisho ya kuishi kwangu duniani ni siku ambayo nimetoka kuoa Tabora kwenye fungate, nikaacha kuendelea na fungate nikaja kuiwahi mechi ya Yanga na Simba, ambapo nashukuru Mungu ile mechi tulipata ushindi na ushindi goli zile nilifunga mimi. Kwa hiyo hiyo ndio itabaki kumbukumbu yangu katika maisha yangu.
Pengine na hata kwa mashabiki wa Yanga kwa ujumla wake.
Kwa mashabiki wa Yanga pia hiyo wanayo kichwani, wanaifahamu, na hata wengi ndio mpaka wakaniita ile jina Bwana Harusi, Bwana Harusi. Kwa hiyo nafikiri ni kumbukumbu nzuri kwa kweli.